Hatimaye mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara ametoka nje ya ukumbi wa bunge huku akivua koti na tai yake baada ya kuonyesha kutoridhishwa na majibu ya serikali bungeni wakati wa kipindi cha maswali na majibu jijini Dodoma. Mbunge Waitara alitaka kujua ni lini wananchi wanaodai fidia katika maeneo ya mgodi wa Barrick North Mara, Komamela, Nyamichere na Murwambe watalipwa, na mujibu wa serikali. Alisema mgodi wa Barrick North Mara ulionyesha nia kutaka kuchukua baadhi ya maeneo ya vijiji vya Komamela, Nyamichere na Murwambie ambavyo ni sehemu ya vijiji vinavyozunguka mgodi huo. Baada ya wananchi wa vijiji hivyo kupata taarifa ya maeneo yao kuhitajiwa na mgodi wa Barrick North Mara, walianza kuongeza majengo haraka haraka maarufu kama tegesha, aliyo ilipelekea mgodi huo kuachana na maeneo hayo, kwani hayaathiri uendeshaji wa shughuli zao za kila siku. Baada ya majibu hayo, mbunge Waitara hakuridhishwa hivyo, badala ya kuuliza swali la nyongeza kama ulivyo utaratibu, alisimama na kuanza kulalamika kutoridhishwa na majibu na kutoka nje ya bunge. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara ametoka nje ukumbi wa bunge huku akivua koti na tai yake baada ya kuonyesha kutoridhishwa na majibu ya serikali bungeni wakati wa kipindi cha maswali na majibu jijini Dodoma. Na ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imekanusha taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI aliyeshughulikia afya Daktari Festo Dugange kuwa amejiuzulu wadhifa wake ili kupisha uchunguzi. Taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa TAMISEMI Ndengejwa Hosea alisema taarifa hiyo ya kwamba naibu waziri amejiuzulu ni uzushi na wananchi wanaomba kuipuuza, kwani Daktari Dugange hajajiuzulu wadhifa wake huo, bado ni naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI na mbunge wa jimbo la Wang'ombe mkoani Njombe. Kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin William Mkapa iliyoko jijini Dodoma kufuatia ajali ya gari aliyopata usiku wa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imekanusha taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia afya Daktari Festo Dugange kuwa amejiuzulu wadhifa wake ili kupisha uchunguzi. Na hatimaye rais wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi amesherehekea kumbukizi ya miaka 98 tangu alipozaliwa Mei 8 mwaka 1925 Mkuranga mkoani Pwani. Mzee Mwinyi alizaliwa Mei 8 mwaka 1925 Mkuranga mkoani Pwani kabla ya kuhamia Zanzibar. Akiwa mdogo amewahi kushika nyadhifa mbalimbali za kiuongozi Tanzania ikiwemo kuwa balozi, mbunge, waziri, rais wa Zanzibar na baadaye alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1985 hadi 1995 baada ya kuachiwa kijiti na mtangulizi wake hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kisha yeye akamwachia kijiti hayati Benjamin William Mkapa. Nikukumbushie tu kwamba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Januari 27 mwaka huu alitimiza miaka 63. Mstaafu Daktari Kikwete Oktoba 7 mwaka huu alitimiza umri wa miaka 73. Kwa upande mwingine, endapo hayati Mwalimu Nyerere angekuwa hai Aprili 13 mwaka huu angetimiza umri wa miaka 101. Hayati Mzee Mkapa Novemba 12 mwaka huu angetimiza miaka 85 na hayati John Pombe Magufuli angekuwa hai Oktoba 29 mwaka huu angetimiza miaka 64. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye rais wa awamu ya pili wa Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi amesherehekea kumbukizi ya miaka 98 tangu alipozaliwa Mei 8 mwaka 1925 Mkuranga mkoani Pwani. Na waziri wa maji Juma Aweso Amefanikisha kufanyika kwa mchakato wa maboresho ya mfumo wa ununuzi wa wakala wa maji safi na mazingira vijijini RUWASA kwa kushusha shughuli za ununuzi kwenye ngazi ya mkoa tofauti na ilivyokuwa ambapo ununuzi ulikuwa unafanyika kwenye ngazi ya makao makuu pamoja na kwenye kanda 9. Maboresho hayo yamefanyika kwenye kikao cha waziri wa maji na management ya wizara pamoja na management ya RUWASA jijini Dodoma. Yamelenga kuongeza tija kwenye shughuli za ununuzi wa wakala, kuongeza kasi ya ununuzi, thamani za fedha za umma na kutoa fursa kwa wazabuni, wakandarasi na kutoa huduma waliopo kwenye mikoa yote ya Tanzania bara ambao ndio eneo la kiutendaji la RUWASA. Hatua katika nyakati nyingine, Aweso amesisitiza kuwa maboresho hayo ni muhimu sana kwani anatarajia yatarahisisha muda wa kufanyika kwa manunuzi, pamoja na kwamba swala hili ni sehemu ya kuzingatia maoni ya waheshimiwa wabunge na wadau mbalimbali katika kuongeza tija kwenye shughuli za ununuzi na ugavi wa wakala wa sambamba na maboresho hayo. Waziri ameagiza pia management ya wizara kuifanyia kazi changamoto ya maafisa ununuzi wa ugavi ambayo pia RUWASA kwa kuhakikisha wanaoongezwa watumishi yao ili kuendana na mfumo mpya unaofanyika. Mfumo huo unatarajiwa kuanza kutumika mwanzoni mwa mwaka 2023 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa maji Juma Aweso amefanikisha kufanyika kwa mchakato wa maboresho ya mfumo wa ununuzi wa wakala wa maji safi na mazingira vijijini RUWASA kwa kushusha shughuli za ununuzi kwenye ngazi za mikoa tofauti na ilivyokuwa ambapo ununuzi ulikuwa unafanyika kwenye ngazi za makao makuu pamoja na kwenye kanda 9.